Katika kufikia uchumi wa buluu ambayo ndiyo sera ya serikali ya awamu ya 8 kwa sasa, lazima kuandaa mikakati ambayo itaweza kufikia malengo endelevu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Jumuiya ya Mabadiliko ya Tabia ya Nchi Zanzibar ZAKA imeandaa kongamano lenye lengo la kufikia uchumi endelevu, hasa uchumi wa buluu. Na hapa mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabadiliko ya Tabia ya Nchi Zanzibar ZAKA Mahfudh Haji amezitaka taasisi za kiraia na za serikali kushirikiana kwa pamoja katika kuhifadhi mazingira ya ardhi ili kunusuru mazingira ya bahari katika kufikia uchumi wa buluu.
Research mbalimbali ambazo zimefanywa zinaonyesha kwamba zipo athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaikumba bahari ama sekta ya bahari kwa namna moja au nyingine, zina mchango mkubwa sana wa kuweza kuteteresha uchumi wa buluu ambao tunautegemea kuweza kuupata Zanzibar kama walivyopata nchi zingine. Kwa hivyo ni jukumu sasa la taasisi za kiraia pamoja na serikali, lakini pia na wanaharakati kuungana kwa pamoja kuona sasa kwa namna moja au nyingine sasa tunahifadhi mazingira yetu ya ardhini ili kuweza kunusuru mazingira yetu ya baharini na hatimaye kuweza kupokea kwa tashtiti, lakini pia kwa vishindo vikubwa huo uchumi wa buluu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Farhat Ali Mbaruk, amesema maeneo 145 ya Unguja na Pemba yameathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi na yameathiri sana uchumi wa nchi. Hivyo serikali imefanya jitihada mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko hayo.
Tuna maeneo 145 hapa Zanzibar, yakiweko 125 Pemba na 23 ya Unguja. Na mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maeneo mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo kilimo. Sasa hivi maeneo yote yaliokuwa yanatumiwa kwa ajili ya kilimo yanaingiwa na maji chumvi. Visima vya maji zamani tulikuwa tunapata maji matamu, sasa hivi vinaingiwa na maji chumvi. Matumbawe, coral reef, kama tulivyoambiwa hapa, uchumi wa blue una depend na mazingira ya bahari. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yameathiri matumbawe kwa sababu hali ya hewa ya bahari imekuwa, temperature imekuwa very high, matumbawe yanachubuka, inaitwa coral bleaching, which means sasa hapo samaki wanatafuta maeneo mengine, wanakimbia katika maeneo yale wanaozoea kuzalishwa.
Nao washiriki wa kongamano hilo wamewataka vijana wenzao kutafuta njia za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ili kuisaidia serikali katika kuinua uchumi wa Zanzibar.
Lazima tuone ni namna gani tunatumia hizo 4R, namna gani tuna reduce, namna gani pia tuna reuse, namna gani pia tunafanya recycle, na namna gani pia tunaweza kufanya kurecover. Sasa nilikuwa najaribu kushauriana na mwenzangu, tunao wasomi wengi sana wa masuala ya mazingira, wengi sana, lakini wameinnovate nini cha mazingira? Au tumeiweka hii nadharia ya usomi wetu katika theory, tuibadilishe katika theory tuweke.
Katika uhifadhi wetu wa mazingira, katika haya mambo ambayo tunayafanya ili kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaenda kwenye last stage, hatuanzi kwenye hatua ya kwanza, hatuanzi kwenye mzizi. Namaanisha nini? Kwa mfano, kuna watu ambao wanachafua bahari, kuna watu wanatupa taka baharini, sehemu za fukwe na vitu kama hivyo. Solution tunazokuja nazo sisi vijana ni zipi? Kwenda kusafisha eneo la bahari. Inasaidia nini? Yaani unasafisha, siku ya pili inachafuliwa tena. Umesaidia vipi pale? Maanake wewe unakuwa umesaidia kwa siku moja. Tunashindwa kuja na alternative ambayo itapelekea pale pasichafuliwe tena. Hizo ndo vitu ambavyo vinaweza vikasaidia tukaepukana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Yaani sio tuende tukasafishe bahari siku moja alafu tuseme tumeisaidia Zanzibar kujilinda na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ona mazingira ya mitaani yamekuwa kidogo afadhali. Taka sasa hivi zimeimarishwa kuwekwa sehemu maalumu, lakini la baadhi sijui mitaa mengine, lakini kwa mtaa tuliokuwepo sie naona sasa hivi uimarishaji umekuwa mzuri.
Kongamano hilo limeshirikisha taasisi mbalimbali za serikali, asasi za kiraia na wanaharakati na wasomi mbalimbali wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.